Umetupigania Bwana, umetuinua Bwana. Asante Bwana kwa ajili ya jioni hii ya leo. Asante Bwana kwa ajili ya siku ya 16. Asante Bwana, asante Bwana kutuwezesha, maana safari hii haikuwa rahisi, lakini Bwana umekuwa pamoja na sisi ukituongoza na kutusaidia, maana kwa neema yako tunashinda, kwa neema yako tunasimama, kwa neema yako Bwana tunavuka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rika manduro moshitiria mandara mama biria makapa ya manduro moshitiria makama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapo ya mandiria manduro moshitiria makama mama, katika jina la Yesu, kwa chama kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, rikapa ya manduro busha mama, ni kwa uweza wako, ni kwa nguvu zako e Bwana, ni kwa rehema zako e Bwana, ni kwa ukuu wako e Bwana. Peke yako Bwana unaweza, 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 unaweza kusamehe dhambi zetu, unaweza kusamehe makosa yetu. Irapu ya mandara manduru bushatara baba, maana mkono wako sio mfupi hata ushinde kuokoa, sikio lako sio zito hata ushinde kusikia. Asante Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako, kwa damu ya mwana kondoo rikapa ya mandurubu irakapa ya mandara mama iria makapa ya manduru mushitiri ya makama mama iria makapa ya mandara mama rikapo ya maturubu shindiri ya mandara mama iria makapa ya manduru mushitiri ya makamandara mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tufungue Bwana rikapa ya manduru mushatara mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapa ya mandara mandara mama, ni huruma zako tu Bwana, ni huruma zako Bwana hatuangamii, ni huruma zako Bwana hatuangamii, ni huruma zako Bwana hatuangamii, ni huruma zako Bwana hatuangamii. Manduro moshitiria makamandara mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo rikapo ya manduro moshitiria makamandara mama iria makapa ya manduro moshitiria makamama mama irakapa ya manduro moshitiria mama mama rikapo ya mandara manduro mokoposha tara baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo rikapo ya mandiri ya matoro moshitiria makama mama mama irakapa ya manduro moshitiria mandana mama ikapa ya manduro moshana mama. Asante Bwana kwa sababu ya kutuweka katika nafasi. Asante Bwana kwa sababu ya kutuweka katika nafasi. Asante Bwana kwa kuweka katika nafasi. Miguu yetu umeimarisha Bwana. Asante Bwana Yesu kwa kuimarisha miguu yetu. Asante Bwana, asante Bwana Yesu kwa ajili ya kutuwekea ulinzi. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kutuvusha. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kutupigania. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya kutushindia kinyume na adui zetu, maana watenda mabaya walipotukaribia watule nyama yetu, watesi wetu walipoanguka adui zetu wakaanguka. Rikapa ya manduro moshatara mama, wamekuja kwa njia moja lakini wametawanywa kwa njia saba. Rikapa ya manduro moshitiria mama mama, wamekusanyana lakini si kwa shauri la Bwana. Watu wote wanaofanya vita juu yangu watahirika, watakuwa siki tunakuangamia. Rima hatoroboshanda mama mama irakapa ya manduro baba, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa, mabaya hayatanipata mimi. Rika manduro moshitiria mandara mama, nimewekwa juu ya falme na juu ya mataifa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, kuteketeza, nipate kujenga na kupanda. Rika manduro moshitiria mandara mama, mimi ni lungu la Bwana na silaha za Bwana za vita. Kwa mimi atavunja vunja falme, atavunja vunja mataifa, atavunja vunja gari la vita na aliyechukuliwa ndani yake, atavunja vunja farasi na mpanda farasi, atavunja vunja, atavunja vunja mchungaji na jozi yake ya ng'ombe, atavunja vunja maakida na maliwali, atavunja vunja mzee na mtoto, atavunja vunja kijana wa kiume na kijana wa kike, atavunja vunja rika posha tarababa, mwanamke na mwanaume, na vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya manduru bushitiria mama mama, nimewekwa juu ya falme na juu ya mataifa, ili kubomoa, ili kuharibu, ili kuangamiza, kuteketeza, nipate kujenga na kupanda. Kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi utakainuka katika hukumu, hukumu kwa umekosea kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya manduru moshitiria mama mama, irakapa ya mandara manduru mama, katika jina la Yesu mkaribie Mungu naye atawakaribia ninyi, mpingeni shetani atawakimbia, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Irakapa ya manduru shatara mama, na Mungu wa amani mwenyewe ahifadhi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu ihifadhiwe bila hatia. Rikapa ya manduru boshitiria makamandara mama, irakapa ya manduru boshitiria mandara mandura mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapa ya manduru boshitiria mandara mandura mama, Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikapa ya mandana mandoro mono shitiri ya mama mama, irakapa ya mandana mandoro mama, rikapu ya mandoro shitiri ya mandana mandoro mama. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, naye mvua haikunyesha miaka 3.5. Rikapa ya mandoro moshitiri ya mandana mandoro mama, iria makapa ya mandana mandoro moko shatara mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapu ya mandiri ya matara baba baba, irokopo ya mandana mandora mama, iria makapa ya mandora moshitiri ya mandana mandora mama, iria makapa ya mandana mandora mama mama, irakapa ya mandana mandora mama mama, rikapa ya mandora moshitiri ya mandana mandora mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapa ya mandana mandora makama shatara mama mama, iria makapa ya mandora mashuturu makamandora mama, iria makapa ya mandora moshitiri ya makamandora mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapo ya mandiri ya mandoro moshitiri ya makama mama mama, irakapa ya mandara mandoro mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikapa ya mandara mandoro mama mashitiri ya mama mama, irakapa ya mandoro baba. Elia kapanda juu ya mlima Karmeli, iramandoro moshanda mama mama, akainamia uso wake katika kifudifudi, akapiga magoti akaomba. Rikapa ya mandoro moshindiri ya mandara mama mama, irakapa ya mandara mandara mama, akamtuma mtumishi wake akaangalie. Rikapa ya mandara mandara mama, akamwambia piga mbio ukaangalie katika bahari. Alipopiga mbio kwenda kuangalia, akamwambia sijaona kitu. Akaomba tena, iramandoro moshindiri ya mandara mama, akamwambia nenda kaangalie tena. Akaenda akaangalia, akasema sijaona kitu. Iramandoro moshindiri ya mandara mandara mama, akaomba tena mara ya tatu, akamwambia nenda kaangalia, akaangalia, akasema sijaona kitu. Iramandoro moshata mandara mama. Elia hakukata tamaa kuomba, Elia hakukata tamaa kuomba, akaomba mara ya nne, akamwambia nenda kaangalie tena, akaangalia, akasema sijaona kitu. Rikamandoro moshata mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Bwana tusaidie kama alivyomsaidia Elia. Irabatoroboshana mama. Elia alikuwa na moyo wa ujasiri. Iramandoro moshata mama. Elia hakuchoka upesi. Elia aliomba kwa bidii. Elia aliomba kwa bidii, mvua ikanyesha. Tusaidie Bwana, tusichoke upesi. Tubebe Bwana, tubebe Bwana, tutie nguvu Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tusichoke upesi, tusichoke upesi. Iramandoro moshata baba. Elia akaomba mara ya tano, akamwambia mtumishi wake nenda kaangalie tena. Akaenda kuangalia, akasema sijaona kitu. Elia akaendelea kuomba tena mara ya sita, akamwambia nenda kaangalie. Akaenda kuangalia, akasema sijaona kitu. Rikapa ya mandoro moshata baba. Elia akaomba mara ya saba. Alipokwisha kuomba mara ya saba, akamwambia mtumishi wake nenda kaangalie tena. Akaenda kuangalia. Aliporudi safari akamwambia nimeona wingu kama mkono wa mtu. Rekapa ya mandoro moshanda mama. Katika jina la Yesu, mambo makubwa huanza na mambo madogo. Rekapa ya mandoro moshanda. Ubariki Bwana mwanzo mdogo, ubariki Bwana mwanzo mdogo, ubariki Bwana mwanzo mdogo, katika jina la Yesu. Naondoa vikwazo katika mwanzo mdogo, biashara ndogo iliyoanza Bwana, naomba vikwazo vikaondolewe katika jina la Yesu Kristo. Naondoa vikwazo, naondoa vikwazo katika biashara iliyoanza kwa udogo, ninaondoa vikwazo katika huduma iliyoanza kwa udogo, naondoa vikwazo katika mambo ya kiroho iliyoanza kwa udogo, maana Mungu, kanuni yako inasema mambo makubwa huanza na mambo madogo. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusirudi nyuma, tusaidie Bwana, tusirudi nyuma, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana Yesu. Rekamandoro boshatarababa irakapa ya mandoro boshindiria baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Yesu alipoomba, Yesu alipoomba, Yesu alipoomba, Yesu alipoomba, malaika akaja akamtia nguvu. Bwana, ninaomba leo ututie nguvu. Malaika Bwana akatutie nguvu, malaika Bwana akatutie nguvu katika maombi haya ya siku 30, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama vile Bwana Yesu alipoomba, alipoenda Gethsemane, katika kisiwa cha Gethsemane, bustani ya Gethsemane, akaomba.
Akaomba, malaika Bwana akamtokea akamtia nguvu. Malaika akaja kumtoa nguvu kutokea mbinguni. Hata hali yake ilipokwisha kugeuka kwa matone ya damu, rikapa ya mandana mama, maana alikuwa katika dhiki, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapa ya mandana mandoro baba, katika jina la Yesu. Hata vile Elisha, hata vile Elia alipokuwa amechoka hawezi kuendelea tena, malaika Bwana akatokea na gudulia la maji na mkate, akamwamsha akamwambia, inuka ule na unywe. Akainuka akala na akanywa. Katika jina la Yesu Kristo, lisha roho zetu e Bwana, katika jina la Yesu nywesha roho zetu e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandana mandoro baba, tusaidie, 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 hatuwezi peke yetu, tusaidie, hatuwezi peke yetu, tusaidie, hatuwezi peke yetu, tusaidie, hatuwezi peke yetu, tusaidie, hatuwezi peke yetu Bwana, tusaidie, tusaidie Mwokozi, tusaidie Mwokozi. Rikapa ya mandana mandoro boshitiria baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, tusaidie Mwokozi, tusaidie Mwokozi, tusaidie, tusaidie kwa mkono hodari, tusaidie kwa uweza wako peke yako Bwana unaweza. Hatuwezi bila wewe Bwana, hatuwezi bila wewe Bwana, tunahitaji nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Rikapa ya mandoro boshitiria mandana baba, irakapa ya mandana baba, iria makapa ya mandoro boshitiria mandana baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandana baba baba, irakapa ya mandana mandoro baba, iria makapa ya mandoro boshatara baba, tusaidie peke yako Bwana, tusaidie peke yako Bwana, tusaidie peke yako Bwana, peke yako Bwana, tusaidie, maana bila wewe hatuwezi kwenda popote. Tusaidie peke yako Bwana. Iramandoro boshatara baba, tutie nguvu Bwana, tia nguvu mikono iliyochoka, tia nguvu mikono iliyochoka, mikono iliyochoka, mikono iliyochoka, itie nguvu Bwana mikono iliyochoka, itie nguvu Bwana mikono iliyochoka, vifunge Bwana viuno vilivyolegea katika jina la Yesu. Wafunge mshipi wa haki yako katika jina la Yesu, wafunge mshipi wa nguvu, mshipi wa nguvu, mshipi wa nguvu kwa damu ya mwana kondoo. Irakapa ya mandara baba, rikapo ya mandoro boshindiri ya mandara baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandara mandoro, irakapa ya mandara baba, irokopo ya mandara mama mama, iria makapa ya mandara mandoro baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, tusaidie peke yako Bwana, tusaidie peke yako Bwana, tuwezeshe peke yako Bwana. Hakuna mwingine aliye msaada kama wewe, hakuna mwingine mpaji kama wewe, hakuna mwingine mwenye nguvu kama wewe, hakuna mwingine mwenye uwezo wa kusaidia kama wewe. Tunakuheshimu, tunakuheshimu, tunakuheshimu Bwana, tunakutukuza Bwana, tunakuinua Bwana, tunakupa heshima Bwana, utukufu Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Rikapo ya mandurubu irakapa ya mandara baba, iriabakapa ya mandara mandura baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ikapa ya mandara mandura baba, rikapa ya mandurubu shitiri ya mandara baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikapa ya mandara mandura mama mama, irokopo ya mandara mandura mama mama, iriabakapa shitira baka mandara mama, ikapa ya mandura moshitiri ya mandara baba, irakapa ya mandara mandura baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Irakapa ya mandara mama mama, irokopo ya mandara mandura mama mama, iriamakapa ya mandara mandura baba, rikapo ya mandura boshindiri ya mandara baka mandura baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ikapa ya mandara mandura baba, ikamandara makapa ya mandara mama, irakapa ya mandara mandura mama, iria makapa ya mandara mashuturu bukumandara mama, iria makapa ya mandara mandura mama, iria makapa ya mandara mashuturu makamandara mama, irakapa ya mandara makamandara mama, iria makapa ya mandoro boshetara baba baba, iria makapa ya mandoro boshindiri ya mandara mama, ikapa. Tupake mafuta mabichi, tupake mafuta mabichi, tupake mafuta mabichi Bwana, mafuta yako matakatifu. Imeandikwa, nimemwona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta yangu matakatifu. Irakapa ya mandara bashundura baba, tupake Bwana mafuta matakatifu, tupake mafuta Bwana, tupake mafuta Bwana, tupake mafuta Bwana, mafuta yako, mafuta yako. Rika manduro moshindiria mandara mama, irakapa ya mandara mandura mama, iria makapa ya mandara mandura baba, iria makapa ya mandara manduro moshindiria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka Ya damu ya mwana-kondoo. Rikapa ya mandara mandoro bushindiria makapa ya mandara baba irakapa ya mandara mandoro mama irakapa ya mandara mandoro mama iria makapa ya mandara mandoro baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikapa ya mandara mandoro mama mashuturu bobo irakapa ya mandara mandoro mama iria makapa ya mandara mandoro mama iria makapa ya mandoro moshindiria mandara makapa ya baba baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rikapu ya mandiri ya matorobo shindiria mama mama irakapa ya mandara mama mama irakapa ya mandara mandorobo shindiria mandiria baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikapa ya mana shambulia kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapu ya mandiri ya mandorobo shindiria mandara baba irakapa ya batara baba ikamandorobo komandara mandara mama mama irakapa ya mandara mandara baba irokopo ya mandiri ya makapa ya mandara baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rikapa ya mandara mandorobo ikapa ya mandara mandorobo shindiria mandara mama mama irakapa ya batara baba baba iria makapa ya mandorobo shindiria makapa ya mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandorobo shandara baba, wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye enzi yote, Mungu mwenye enzi yote, usiyebadilika, usiyeshindwa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa makona ya mandoro boshanda baba irakapa ya mandara mandara baba iria makapa ya mandara mandoro baba. Tushike Bwana kwa mkono wa haki yako, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, peke yako hatuwezi, peke yetu hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi peke yetu Bwana, hatuwezi kwenda peke yetu, hatuwezi kusimama peke yetu, hatuwezi Bwana lolote peke yetu. Tutie nguvu Bwana, tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana, imarisha mikono yetu, itie nguvu mikono yetu Bwana, imarisha mifupa yetu Bwana, imarisha Bwana, tuimarishe tena Bwana, tuimarishe tena Bwana, nafsi zetu zikajengwe na wewe, roho zetu zikatakaswe na wewe, miili yetu ikatengenezwe na wewe, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandala mandorobo irakapa ya mandala mandora mama iria makapa ya mandora mashindiri ya mandala mama mama iria makapa ya mandala mama mama, katika jina la Yesu naomba rehema, ninaomba rehema, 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 rehema na msamaha Bwana. Irakapa ya mandoro mashindiri ya mandala mama mama irakapa ya mandala mama iria makapa ya mandoro mashindiri ya mandala mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Rikapu ya mandiri ya matara baba baba irokopo ya mandala mandora mama mama irakapa ya mandala mandoro mashindiri ya mandala baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rikapa ya mandala mandoro baba irakapa ya mandala mandoro baba iria makapa ya mandala mama iria makapa ya mandoro mashindiri ya mandala mama irakapa ya mandala mandoro mama iria makapa ya mandoro mashindiri ya mandala mama iria makapa ya mandala mandoro baba irakapa ya mandala mandoro baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapu ya mandala batoro mushindiria mandala baba irakapa ya mandala mama mama ikapo ya mandala mandoro mama mashindiria makapa ya baba iria makapa ya mandala baba irakapa ya mandala baba iria makapa ya mandoro mushindiria baba baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Irabo ya mandoro mushindiria mandala baba iria makapa ya mandala baba baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapu ya mandala mandoro mama iria makapa ya mandala mandoro mama mushindiria matara baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Irakapa ya mandala baba irakapa ya mandala mandoro mama iria makapa ya mandala mandoro mama iria mandoro mushindiria makapa ya mandala baba, katika jina la Yesu Kristo. Ikamandoro mushindiria mandala baba, tumekuja nyuani kwako Bwana. Irakapa ya matuhurumie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, tusaidie Bwana Yesu. Rakapa ya mandala baba, tusaidie Bwana Yesu, tupe nguvu zako, tupe uweza wako Bwana, tunakutaka na nguvu zako, tunakutaka na nguvu zako, katika jina la Yesu. Umesema nawapenda wale wanipendao, Na wale wanitafuta kwa bidii wataniona. Rikamandoro mashandoro baba, maana utajenga heshima viko kwako na mdumu hata milele. Rikapa ya utaacha mguu wenye haki usogezwe. Irabashotorabashandara baba, utaacha mguu wangu usogezwe, utalala utasinzia. Wewe uliye mlinzi wa Israeli, rikamandana mama, ukawe mlinzi, ukawe mlinzi, ukawe mlinzi, mlinzi wa maisha yetu, mlinzi, mlinzi, mlinzi. Rekapa ya mandara mandora mama mama, maana umesema husinzii wala hulali. Ikamandora mashandara mama, utaacha mguu usogezwe, utaacha mguu usogezwe, utaacha Bwana mguu wangu usogezwe, utaacha Bwana mguu wangu usogezwe kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Umesema hutaacha mguu wangu usogezwe, umesema hutaacha mguu wangu usogezwe, umesema hutalala hutasinzia, maana hutauacha mguu wangu usogezwe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hutaacha mguu wenye haki wako usogezwe, hutaacha miguu ya wenye haki wako isogezwe katika jina la Yesu Kristo. Leo nasimama kinyume na kila aliyesogeza mguu wangu, aliyesogeza mguu wa mwenye haki katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninasimama kinyume katika ulimwengu wa rohoni, nikibomoa na kuvunja viambaza vyao kwa damu ya mwana-kondoo. Umesema hutaacha mguu wa mwenye haki usogezwe, hutaseka, hutalala wala hutasinzia, hutaacha mguu wangu usogezwe, hutaacha mguu wangu usogezwe. Rika mandona mashanda baba, ninakukumbusha Bwana, umesema tukukumbushe, tuhojiane, tueleze haja zetu. Bwana umesema hutauacha mguu wangu usogezwe, hutalala wala hutasinzia. Rika puya mandana mama, irakapa ya mandana mandora mama, iria makapa ya mandoro boshindiria mandana mama, iria makapa ya mandana mandora mama, iria makapa ya mandana mandoro makapa ya mandoro irakapa ya mandana mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, hutaacha mguu wangu usogezwe, hutalala usingizi, hutalala usingizi Bwana kwa ajili ya mwenye haki wako. Rikamandoro boshindiria mandana mama, irakapa ya mandana mama mama. Kama sio wewe Bwana aliyetuokoa na mabaya, kama sio wewe Bwana aliyetuokoa na dhiki, kama sio wewe Bwana aliyetuokoa na adui zetu. Israeli na aseme sasa, Israeli na aseme sasa, kama sio wewe Bwana, kama sio wewe Bwana uliyetuponya na ajali za moto, kama sio wewe Bwana uliyetuponya na mateso, kama sio wewe Bwana uliyetuponya na hatari ya vifo. Israeli na aseme sasa, umetuokoa Bwana mlinzi, wewe ni mnyunyizi wetu, mtetezi wetu, usiyelala usiyesinzia. Rekapa ya mandoro moshindilia mandana baba. Israeli na aseme sasa, kama sio wewe, kama sio wewe Bwana tungekuwa wapi? Kama sio wewe Bwana tungekuwaje sisi? Kama sio wewe Bwana tungekuwa wapi sisi? Lakini kwa huruma zako, kwa rehema zako Bwana, tunasema asante Bwana kwa sababu ya rehema zako. Tunasema Bwana asante kwa sababu ya huruma zako. Tunasema Bwana asante kwa mkono wako hodari. Rima handuru moshandara baba, hujaacha Bwana kope zako zifumbe jicho hata mara moja. Hukuacha Bwana, hukuacha Bwana, wala hukutazama pembeni Bwana hata mara moja. Umetuokoa na mabaya, umetuokoa na tauni, umetuokoa na magonjwa ya kutisha, magonjwa ya kufisha, umetuokoa Bwana baraa, umetuokoa Bwana mateso. Tunakurudishia Bwana heshima katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana usiyelala, asante Bwana usiyesinzia, asante Bwana Mungu mwenye nguvu, asante Bwana Mungu mwenye uweza, asante Bwana Mungu mwenye maarifa. Pokea heshima na utukufu Bwana, pokea heshima na adhama e Bwana. Rika mandoro moshindiria mandana baba, eria makapa ya mandana baba, rikapo ya mandoro moshindiria mandana baba, eria makapa ya mandana mandoro baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rika mandoro moshindiria mandana baba, irakapa ya mandoro moshindiria mandana mama, irakapa ya mandoro boshatara baba, eria makapa ya mandoro moshindiria mandana baba, irakapa ya mandara mandoro baba. Hata na kikombe changu kinafurika, kikombe changu kinafurika. Hakika wema wako na fadhili zako zimenifuata. Rika mandoro moshindiria mandana baba, na kikombe chako kinafurika, kikombe changu kinafurika, kikombe changu kinafurika, kikombe changu kinafurika. Iramandoro moshindiria batara baba, irokopo ya mandara baba, eria makamandoro moshindiria mandara baba, eria makapa ya mandoro moshindiria baba, eria makapa ya Mandora mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, rikapa ya mandara mandora baba, eri ya makapa ya mandoro moshindiri ya mandara mama baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, tusaidie Bwana peke yako Bwana, tuwezeshe Bwana. Rapora pateri ya mandara baba, iruno moshindiri ya matara baba baba, rakapa ya mandara mandara baba, eri ya makapa ya mandara mandora baba, rikapo ya mandara mandoro moshindiri ya mandara mama mama, rakapa ya mandara baba, rakapa ya mandoro moshindiri ya mandara baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, rikapo ya mandiri ya matara baba baba, irokopo ya mandiri ya makapa ya mandara mandoro mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, rikapo ya mandara mandoro bosha mama. Bwana, kwa imani tunasimama, kwa imani eromoshindiria mandara mandoro baba, erakapa ya mandara mashindiria baba, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila mtu amwendee Mungu lazima amini yupo, na huwapa thawabu wale wamtafutao. Imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana mambo yasiyoonekana. Na iombea Bwana imani, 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 tupe imani, tupe imani Bwana, tupe imani Bwana iliyo thabiti, tupe imani Bwana yenye matendo, tupe imani Bwana iliyo imara, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Maana imani chanzo yake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Rikamandoroboshindiria mandara baba baba, irokopo ya manderia mandara baba. Imeandikwa, mkiwa katika kusali amini ni kwamba mlioyaomba mmeyapokea, na yatakuwa ya kwenu. Tupe imani Bwana, weka imani ndani ya mioyo yetu, weka imani ndani ya roho zetu, weka imani, weka imani, weka imani Bwana. Umesema Bwana, mtu akiwa na imani kiasi cha punje haradali ana uwezo akauambia mlima huu ng'oke ukatupwe baharini. Rikapa ya mandoro moshindiria baba, weka imani Bwana ya kutamka vitu vikawa, weka imani Bwana ya kusemesha milima na ikang'oka, weka imani Bwana, weka imani Bwana. Irakapa ya mandoro moshindiria mandara baba. Mwambie Bwana akupe imani, mwambie Bwana akupe imani, mwambie Bwana, peleka ombi lako hilo mbele za Bwana, mwambie Bwana nipe imani, niongeze imani, nipe imani, nipe imani iliyo thabiti, imani yenye thabiti, imani iliyo thabiti. Mwambie Bwana Yesu akupe imani, mwambie Bwana Yesu rakamandoro baba. Wanafunzi waliposhindwa kumtoa yule pepo, na ndipo walipomfuata Yesu ghafla, wakamwambia mbona sisi hatukuweza? Yesu akamwambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kumbe imani inaweza kuwa pungufu. Mwambie Bwana aijaze imani yako, mwambie Bwana aijaze imani yako. Kama imani yako ni pungufu, mwambie aijaze imani yako, mwambie ajaze, ajaze, akujaze na imani. Rimandoroboshindiria mandala baba. Yesu akawaambia ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, ni kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Rekapa ya mandoroboshindiria mandala baba. Mwambie Bwana Yesu akuongeze imani, ajazize, ajazilize, ajazilize, ajazilize imani yako ikakue, imani yako ikaongezeke, imani yako ikaongezeke, imani ya kuhamisha milima, imani ya kuhamisha milima. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, maana kila mtu amwendee Mungu lazima amini yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Mwambie Bwana akupe imani, mwambie Bwana akuongeze imani katika jina la Yesu. Liwe ombi lako kwa Bwana. Ikamandoroboshende ya mandara mandoro mama, maana pasipo hiyo imani haiwezekani, haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani kumpendeza Mungu, haiwezekani kumfurahisha Mungu, haiwezekani kabisa. Mwambie akupe imani, akuongeze imani, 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 imani. Rikapa ya mandoro boshindiri ya mandara mama. Wanafunzi walipokuwa wamembeba Yesu katika chombo, wanavuka na kwenda ng'ambo katika nchi ya Wagerasi. Rikapa ya mando, chombo kilijaa maji, maana bahari ilichafuka, tufani ilitokea. Na ndipo Yesu alipoamka akasema, enyi wenye imani haba, enyi wenye imani haba, enyi wenye imani baba, hamkuamini kwamba inawezekana kutokea hivi. Rikamandoro boshindiri ya mandara baba. Inawezekana imani yako imekuwa haba, imekuwa kidogo, imekuwa kidogo. Mwambie Bwana Yesu akusaidie kutokuamini kwako, mwambie akusaidie kutokuamini kwako. Bwana Yesu tusaidie kutokuamini kwetu, tusaidie Bwana. Umesema katika neno lako, ni nani aliyesadiki habari tulizoleta? Mkono wa Mungu amefunuliwa huyo. Bwana, nani umesema, nani Sadiki. Nani aliyeamini habari mlizoleta? Mkono wa Mungu amefunuliwa huyo. Tusaidie Bwana tusadiki, tusaidie Bwana, nisaidie Bwana nisadiki. Vile unaposema nami, vile unaposema nami kwa njia nyingi, kwa namna nyingi, Bwana nisaidie, nisaidie nikasadiki, nisaidie nikaimani, nikaimani, jamandorobo shandara baba, nikaamini kwa damu ya mwana-kondoo. Rikapa ya mandorobo shenderia mandara baba, erakapa ya mandara mandora baba. Huisha Bwana, huisha Bwana imani yangu, inuka imani yangu, inua imani yangu ndani yangu, inua imani yangu ndani yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Inua imani, inua imani, inua imani za wapendwa wako, inua imani za wapendwa wako, inua imani za wapendwa wako, inua imani za wapendwa wako. Waweke imani Bwana, waweke imani Bwana, waweke imani Bwana, katika jina la Yesu Kristo, tuweke imani Bwana. Rikamandorobo shindiria baba baba, erakapa ya mandara baba, iriamakapa ya mandara mandorobo shindiria baba baba, rekapa ya Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na imani, walikuwa na imani, walikuwa na imani, hawakuogopa moto wa Nebukadreza, hawakuogopa vitisho vya Nebukadreza, kwa sababu walikuwa wanamwamini Mungu wao, walikuwa wanamtumaini Mungu wao, walikuwa wanamtumaini Mungu wao. Rekapa ya mandorobo shindiria mandara baba baba, wamtumainie Bwana kama mlima Sayuni, wakaa hata milele, hautikisiki nao wakaa hata milele. Wanaomtumaini Mungu wao watatenda mambo makubwa, watakuwa hodari, watakuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Erakapa ya mandorobo shindiria mandara baba, yanadumu mambo matatu: tumaini, rekapa, imani na upendo. Iya mandorobo shandara baba, weka tumaini, imani na upendo ndani yetu, weka tumaini, imani na upendo ndani yetu, maana imeandikwa yanadumu mambo matatu: tumaini, imani na upendo. Rekapa ya mandorobo shandara baba, Bwana umba upendo ndani yetu, umba upendo ndani yetu, umba imani ndani yetu, umba tumaini ndani yetu Bwana. Rekapa ya mandorobo shandara baba, kwa maana mapacha watatu, mapacha watatu, mapacha watatu, tumaini, imani na upendo vinaenda kwa pamoja. Rika mandorobo shandiria baba, inua Bwana kiwango cha imani, inua Bwana kiwango cha imani, inua Bwana kiwango cha imani ndani yetu, inua Bwana kiwango cha kuamini ndani yetu, inua Bwana kiwango cha imani ndani yetu, inua Bwana kiwango cha imani ndani yetu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Inua Bwana kiwango cha imani ndani yetu. Rikapa ya mandorobo shandiria baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, inua kiwango cha imani, inua kiwango cha imani, kiwango cha imani, kiwango cha imani. Hebu tamani kiwango chako cha imani kiinuliwe, tamani kwa jina la Yesu. Rikamandorobo shandiria mandara mama, mwambie Roho Mtakatifu na Yesu Kristo kwa mahali hapa waongeze kiwango, wainue kiwango, kiwango chako cha imani ndani yako kikaongezeke, kikainuke kwa jina la Yesu, kikainuke kwa jina la Yesu. Rikamandorobo shandiria mandara baba, katika jina la Yesu, kiwango cha imani, kiwango cha imani kikainuke, kikainuke, kikainuke kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rikapa ya mandorobo shandiria mandara baba, iriabakapa ya mandara batorobo shandiria mandara baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rikapa ya mandara mandorobo shandiria batara baba, erakapa ya mandorobo shandiria mandara baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Inua Bwana, inua Bwana viwango vya imani. Erakapa ya mandorobo shatara baba, weka imani, weka imani ndani yetu Bwana. Imeandikwa kwa imani Ibrahimu, kwa imani Ibrahimu akaiendea mji ambao hakujua. Rikapa ya mandorobo shababa, erakapa ya mandara baba, kwa imani Henoko alitembea na Mungu akatwaliwa. Rikapa ya mandara bashondora bashandoro baba, erakapa ya mandara bandoro mama mama, rikapo ya mandara mama mama. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka, alimtolea dhabihu ingawa amekufa angali akinena, alimtolea kwa imani. Kwa imani tusaidie Bwana, maana kila tutendalo tutende kwa imani. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Rekapashaba, kuomba kuwe kwa imani, kuimba kuwe kwa imani, rakapa ya mando, kuhubiri kuwe kwa imani. Ikapa ya mando robo shindiria mandara baba baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rekapa ya manderia batorobo shindiria mandara baba baba, erakapa ya mandara mandoro baba, iriamakapa ya mandoro shindiria batara baba baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana-kondoo. Rikapa ya mandara batorobo shindiria mandara baba baba, weka imani, weka imani, umba imani ndani yangu, umba imani ndani yangu, Umba imani ndani yangu. Rikapa ya mandorobosha mama mama. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Kwa imani, kwa imani. Rikapa ya mandorobosha na baba. Kuna mambo hatuwezi kukataa kama hatuna imani. Kuna mambo hatuwezi kukataa kama hatuna imani. Rikapa ya mandorobosha mama mama. Kwa maana tumetawaliwa na hofu, tumetawaliwa na uoga, ndio maana hatuwezi kukataa. Kuna mambo hatuwezi kukataa kwa sababu hatuna imani. Iweje Musa, ingekuwaje kama Musa angekuwa hana imani? Alisubutu kukataa kuitwa mwana wa binti Farao, ilikuwa hatari kwake, lakini kwa sababu ya imani akashinda, kwa sababu ya imani akafaulu. Weka imani ndani yetu, imani ili kwamba tuweze kukataa vitu ambavyo havistahili, tuweze kukataa vitu ambavyo si sawa, tuweze kukataa vitu ambavyo havielekei. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Weka imani ndani yetu, weka imani, weka imani, weka imani. Rekapa ya mandorobo shindiri ya mandara baba. Umba imani ndani yetu, umba imani, umba imani, umba imani, umba imani, umba imani. Rekamandorobo shindiri ya mandiri ya baba baba, iria makapa ya mandorobo shindiri ya mandara baba, rekapo ya mandiri ya matara mandara baba. Umba imani, umba imani, umba imani, umba imani ndani yetu Bwana, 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 kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandorobo shindiri ya mandara baba, iria makapa ya mandorobo shindiri ya mandara baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapa ya mandorobo shindiri ya mandara baba, iria batorobo shindiri ya mandara baba, irakapa ya mandorobo shindiri ya mandara baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Umba imani, tengeneza imani Bwana ya kuhamisha milima, tengeneza imani ndani yetu Bwana, weka imani. Maana imeandikwa, ni nani aliyesadiki? Ni nani aliyeamini mambo tuliyoleta? Nani aliyeamini habari tulizozileta? Mkono wa Mungu amefunuliwa huyo. Maana kuna mambo Bwana hayawezi kufunuliwa kwetu kama hatuna imani. Kuna mambo yaliyofichwa kwa siri hayawezi kufunuliwa kwetu kama hatuna imani, kama hatujasadiki, kama hatujaamini. Tusaidie Bwana ili kwamba tuamini yale mambo yakafunuliwe kwetu na kwa watoto wetu na kwa kizazi hiki, katika jina la Yesu. Maana imeandikwa kuna mambo ambayo jicho halikuyaona wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu wala hayakusikia katika masikio ya mwanadamu. Bwana umewaandalia wanaokupenda, umewaandalia wakupendao. Lakini hayawezi kufunuliwa kwetu kama hatuna imani. Maana umesema ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Mkono wa Mungu amefunuliwa huyo, mkono wa Bwana amefunuliwa huyo. Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapa ya manderia batara baba, irokopo ya manderia mandorobo shindiria mandara baba, iria makapa ya mandara mandorobo shindiria mama mama, rikapo ya mandara mandorobo shindiria baba, katika jina la Yesu Kristo, weka imani, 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 irakapa ya mandara mashondora baba, ili yale mambo yaliyofichwa yakafunuliwe kwetu, yakafunuliwe kwenye maisha yetu, yakafunuliwe kwa wakati wetu, yakafunuliwe kwenye maisha yetu kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rekapa ya mandorobo shindiria mandamama, irakapa ya mandara baba, iria mataraba shundorobo shindiria mama baba, irakapa ya mandara batorobo shindiria mama mama, irakapa ya mandara mandara mama, rikapa ya mandorobo shindiria bataraba, iria makapa ya mandorobo shindiria mandara mama mama, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapu ya mandiria batorobo shindiria mandara baba, irakapa ya mandara baba baba, mandorobo shindiria mandara mama mama, iria makapa ya mandorobo shindiria mandara mama mama, rikapu ya mandara batorobo shindiria mandara mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandorobo imani, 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 irakapa ya mandara mama mama, imani, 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 tupe imani, tupe imani Bwana. Umesema ombeni na mtapewa, tafuteni na mtaona. Tunaomba Bwana, tupe imani, tupe imani, tupe imani katika jina la Yesu. Nipe imani Bwana, nipe imani Bwana, kwa damu ya mwanakondoo. Rikapa ya mandorobo shindiria matara baba baba, nipe imani Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, imani ya kutamka vitu vikawa, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Imani, imani, imani. Rikapa ya mandorobo shindiria mandara baba, rikapo ya mandorobo shama mama mama, maana kwa imani rakapa ya mandorobo shindiria matara baba, kamandoro kamandoro Baba. Elia kwa imani aliomba, Elia kwa imani aliomba, kwa imani aliomba Elia mvua isinyeshe na haikunyesha. Kwa imani aliomba Elia mvua inyeshe na ikanyesha. Rikapaya mandorobo shengelia mandara baba. Kwa imani Elisha makama baba. Kwa imani Daudi alimpiga Goliati. Erakapaya mandorobo shengelia baba baba, alivunja kababa. Kwa imani walizima makano ya simba, kwa imani walizima makano ya simba. Rikapaya mandorobo shengelia baba, walizima makano ya simba kwa imani. Rikapaya mandorobo shengelia mandara baba, erakapaya mandorobo shengelia mandara baba, akokapaya mandorobo shengelia mandara baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapaya mandorobo shengelia mandara baba, erakapaya mandorobo shengelia mandara baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa imani, kwa imani, kwa imani, kwa imani. Irakapaya mandorobo shengelia mandara baba, rabura manderia mandorobo shengelia mandara mama, iria makapaya mandorobo shengelia mandara baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa imani. Rikapaya mandorobo shengelia mandara baba, irakapaya mandorobo shengelia mandara mama mama. Tuongeze imani, tuongeze imani Bwana. Irakapaya mandorobo shandara baba. Imeandikwa, mkiwa na imani kiasi cha punje haradali, mnaweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini. Rikapaya mandorobo shengelia mandara mama, irakapaya mandorobo shengelia mandorobo shengelia baba. Ondoa hofu ndani yetu Bwana, maana umesema hatukupokea roho ya hofu, bali roho ya nguvu na moyo wa kiasi. Rikapaya, nakataa hofu, nakataa hofu ya kila namna katika jina la Yesu, hofu ya yajayo. Ira mandorobo shengelia mandara mandorobo shengelia baba, rikapaya mandara mandorobo shengelia mama mama, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapaya mandorobo shengelia mandara baba baba, irakapaya mandorobo shengelia mandara mama mama. Hakuna Mungu mwingine kama wewe aweze kuokoa, aweze kuponya, aweze kutoa kama wewe. Rika mandorobo shengelia mandara mama mama, irakapaya mandorobo shengelia mandara baba, iria makapaya mandara batorobo shengelia mandara baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapo ya mandara batorobo shengelia mandara baba, irakapaya mandorobo shengelia mandara baba, iria makapaya mandorobo shengelia mandara mama mama, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, damu imebubujika, damu ya Emanueli, damu ya Emanueli, damu ya Emanueli, damu ya Emanueli, damu imebubujika, damu ibubujike, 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 damu kwenye maisha yetu, damu ya Emanueli, damu ya Emanueli, damu ya Emanueli, damu ya mwana kondoo, damu ya uzima, damu ya mwana kondoo, ibubujike hiyo damu, ibubujike hiyo damu. Irakapa ya mandoro bushendelia mandara mama, iria makapa ya manderia batoro bushendelia manderia baba, irakapa ya mandoro bushendelia mandara baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rikapo ya manderia batoro bushendelia mandara baba, iria makapa ya mandoro bushendelia mandara baba, iria makapa ya mandoro bushendelia mandara mandara baba, iria makapa. Naipiga ngome iliyokaa ndani yangu iliyozuia baraka zangu, napiga kwa damu ya kondoo. Rikapa ya mandoro bushendelia mandara baba, napiga vikwazo na kuviondoa kwa damu ya mwana kondoo. Rikapa ya manderia batoro bushendelia mandara baba, irakapa ya mandoro bushandara baba, iria makapa ya mandoro bushendelia mandara baba, irakapa ya mandara baba mama, irokopo ya mandara mandoro bushendelia mandara baba, iria makapa ya mandoro bushendelia mandara baba, rikapa ya mandara mandoro baba, iria batara bashendelia mandara baba mama, irakapa ya mandara baba mama, iria makapa ya mashondoro bushendelia mandara baba mama. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema yako ima ni dawa yake.
Ya daima dawa yake
Imbeni malaika
sifa
sifa za Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, weke metukuka jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, weke metukuka jina lake. Amen. Naomba ukae. Leo ni siku ya 16 ya maombi yetu ya kufunga na kuomba, na Mungu anaendelea kutupa neema ya kutuwezesha hatua kwa hatua. Mungu wetu ni Mungu wa hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tulikuwa tunaangalia kanuni za kuomba, kanuni za kuomba, kwamba tusiombe tu, lakini tuangalie kanuni, kanuni ambazo zinaweza kufanya ukapata matokeo ya maombi yako. Kanuni za kuomba. Hebu sema kanuni za kuomba. Nikasema kwamba kanuni ni taratibu zilizowekwa ambazo ni lazima zitimizwe, ni lazima zitimizwe. Kanuni ni taratibu zilizowekwa na ni lazima zitimizwe. Lakini kanuni za maombi kimsingi ni utaratibu wa kuomba utakaokupa matokeo mazuri katika swala zima la kuomba. Ni utaratibu uliowekwa au utaratibu wa kuomba utakaokupa matokeo mazuri, matokeo mazuri au majibu ya maombi yako. Kumbuka, hatuombi tu na tusitegemee majibu. Tunapoomba tunategemea majibu. Ndio maana hata Danieli alipoomba alikuwa anategemea majibu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 10, Danieli alifunga na kuomba kwa majuma matatu akimwomba Mungu. Danieli ile sura ya 10 kuanzia mstari wa 11. Danieli sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 11. Maandiko yanasema, akaniambia, e Danieli mtu upendwaye. Ukisoma kuanzia ule mstari wa kwanza utaona haya ni maombi ambayo alikuwa anaomba. Anasema, akaniambia, e Danieli mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame wima, maana nimetumwa kwako sasa. Na aliponiambia neno hili, nilisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimetokea kwa ajili ya maneno yako. Maneno yako yalisikiwa. Hebu sema, maneno yako yalisikiwa. Kwa hiyo kumbe kuomba ni maneno yako. Maana yake unakuwa na maneno yako unamwambia Mungu au unayasema haya maneno yako. Usikalili maombi. Watu wengi huwa tunakalili maombi, tunakalili maombi. Usikalili maombi, kwa sababu maombi ni maneno yako.
Maandiko yanasema Danieli akatokewa na malaika wa Bwana akamwambia, usiogope, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na ukaanza kujinyenyekesha mbele za Mungu. Hebu sema moyo wako ufahamu. Hebu sema ulipotia moyo wako ufahamu. Kumbe kuna kitu kingine hapo ambacho kinaongezeka. Moyo, mwombaji unapoomba na kama huna ufahamu kwenye moyo wako, bado ni shida kubwa sana. Ndio maana nikwambia katika kanuni za kuomba lazima uwe na maarifa. Uwe na maarifa. Nikwambia ile kanuni ya kwanza, sikiliza, maana yake utapata maarifa. Sasa moyo unapokuwa na maarifa, maana yake utajinyenyekesha, utajidhiri mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako una maarifa. Maarifa yanayozungumzwa hapa sio maarifa ya shule ya msingi au sekondari. Unaweza kuwa umesoma, una sekondari unayo hapo, una chuo unacho hapo, una shule ya msingi unayo hapo, lakini bado usio na ufahamu wa moyoni. Moyo wako ukosa ufahamu. Kwa hiyo kumbe kuna ufahamu wa moyoni unaompelekea mtu kunyenyekesha mbele za Mungu, unaompelekea mtu kwenda mbele za Mungu. Anaambia ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha, maneno yako yalisikiwa, maneno yako yalisikiwa. Anamwambia maneno yako yalisikiwa, nami nimetumwa, nami nimetumwa kwa ajili ya maneno yako, nami nimetumwa kwa ajili ya maneno yako. Hebu sema nami nimetumwa kwa ajili ya maneno yako. Huyu malaika anasema nimetumwa sio kwa sababu ya kitu kingine, maneno yako, maneno yako. Ndio maana Biblia inasema maneno yenu na yajae munyu. Soma kwenye maandiko, maneno yenu na yajae munyu. Munyu ni chumvi, yani kiungo kinacholeta ladha. Kwa maana nyingine, maneno yako yawe na ladha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usiombe tu, lakini unachoomba kiwe na ladha. Kiwe na ladha. Unapoongea na mtu na maneno yako hayana ladha, anakuwa hana, yani hana ile nguvu ya kukusikiliza. Anakuwa anaendelea na biashara zake, simalize tu haraka haraka tu bwana, mambo yaishe. Yaani, lakini unamkuta mtu anaongea maneno yake hayana munyu, lakini anaongea muda mrefu kweli mpaka anakatiwa simu. Umenikatia simu. Yaani maneno hayana munyu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba nimekuja kwa sababu ya maneno yako, kwa sababu ya maneno yako. Yaani maneno yako yamenifanya nije, nimekuja kwa sababu ya maneno yako. Kwa hiyo kumbe maneno pia ni ya muhimu sana unayoyatamka. Maneno yale unayoyatamka ni ya muhimu. Ndio maana jana tumeangalia kipengele cha sita au cha nne, kipengele cha nne kwamba omba kwa kutamka, omba kwa kusema, omba kwa kusema. Maana yake useme maneno, useme maneno, sema maneno. Usikae tu kimya, sema maneno, sema maneno mpaka paonekane. Sema neno, sitakufa kabla ya wakati. Sema neno, sema biashara yangu itafilisika. Huko ndio kunakoitwa kuomba. Maana yake unaomba, unasema maneno. Kwa hiyo maneno yake yakamfanya huyu malaika aje. Malaika ni roho, lakini ameyafuata maneno au amekuja kwa sababu ya maneno, kwa sababu maneno pia nayo ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Maneno pia nayo ni nini? Ni roho. Yohana sura ile ya 6 mstari wa 63 anasema mwili ndio roho ndio itie uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayoambia ni roho tena ni uzima, ni roho tena ni uzima. Yanaweza kuwa roho tena mauti, na hiyo mauti inaweza kuwa isiharibu kwa sasa, lakini ikakaa inakungojea. Inaweza kuwa maneno ni roho tena ni uharibifu wa biashara, uharibifu wa maisha, lakini unaweza usiharibike muda huo kwa sababu saa yake haijafika, lakini kuna uharibifu ulioletwa na maneno. Unaona, roho ndio inayotia uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maana yake yanaweza kuwa roho tena hasara kwenye biashara, yanaweza kuwa roho tena Magomvi kwenye mahusiano yanaweza kuwa roho, lakini tena ukame katika taifa. Unaona, yakawa ukame. Unajiuliza, jamani, ukame? Kumbe kuna waliokuja kwa sababu kuna maneno, wamekuja kwa sababu yale maneno yaliyotamkwa, wakaja, wamekuja kuyasimamia. Lazima afe, lazima aharibikiwe, lazima maisha yake yawe hivi kama ilivyotamkwa, kama ilivyotamkwa. Ndio maana utamwona Mungu anamwambia Musa, nimewasikia wana wa Israeli walivyokuwa wanasema, na yale yote waliosema masikioni mwangu nitawatendea. Walisema nini? Walisema kwamba ni bora, ni heri tufie wote jangwani kuliko kwenda katika ule mji ambao kuna wana wa Anaki, kuna majitu, hatuwezi kwenda kule. Wakasema ni bora tufie hapa jangwani. Mungu akasikia hayo maneno, anasema nitawatendea kama walivyosema, watakufa wote watu wazima walioanza safari, ila watoto wao ndio wataingia katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo wakakaa miaka 40 jangwani wakisubiri wale wote wafe, wakafa wote, alafu wakaingia Kalebu na Joshua ambao walianza safari. Wengine wote walizaliwa njiani, ndio walioingia katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba kumbe maneno yanaweza kurahizimisha viumbe wa rohoni ukatendewa vitu. Unaona jamani, mbona maisha yangu yamekuwa ya hivi? Kuna maneno ambayo hayo maneno ni password ya kuwasaidia wale kukuletea uharibifu, kukuletea magonjwa, kukuletea hiki na hiki, lakini maneno ambayo yametamkwa. Kwa tunamwona Danieli, maneno yake alikuwa anayatamka mbele za Mungu, anayatamka mbele za Mungu, anatamka mbele za Mungu, yakafika mbele za Mungu. Alafu Mungu akamtuma malaika mmoja, akamwambia nenda kwa Danieli. Akatoka malaika yule anaenda kwa Danieli. Kwa nini? Kwa sababu kuna maneno ambayo yamemfanya aje. Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ikiwa kuna maneno nimetamkiwa na mtu yeyote mwenye cheo chochote, mwenye wadhifa wowote, mwenye nafasi yoyote, awe mwanaume au mwanamke, awe liwali, awe mchungaji, awe mkulima, awe mfugaji, na amuru leo kwa damu ya Yesu, hayo maneno yaliyogeuka roho kwenye ulimwengu wa roho na viumbe wakaja kwangu kuleta uharibifu, sema na yafanya yawe jangwa kwa jina la Yesu. Sema na yafanya yawe utasa, hayatazaa kwa jina la Yesu. Sema na yafanya yawe tasa kwa damu ya Yesu. Sema na yafanya yawe tasa, hayatazaa kwa jina la Yesu. Hayatazaa uharibifu kwangu, hayatazaa mauti kwangu, hayatazaa aibu kwangu, hayatazaa laana kwangu, hayatazaa kufa kwangu kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga ukatao kuwili, la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na mafuta na viungo vilivyoko ndani yake, tena li jepesi kuyatambua makusudi na mawazo ya moyo, na kila kitu ki wazi mbele yake, wala hakuna kilichofichika. Kwa jina la Yesu. Sema chochote kilicho nyuma ya maneno yaliyotamkwa, aibu iliyo nyuma ya maneno na ifukuza irudi ilikotoka, uharibifu ulio nyuma ya maneno yaliyotamkwa na ufukuza urudi kwake kwa damu ya Yesu. Hasara, kushindwa kwa aina yoyote kuliko nyuma ya maneno yaliyotamkwa, sambaratika kwa damu ya Yesu, sambaratika kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo, chochote kile kilicho nyuma ya maneno yaliyotamkwa kibaya kisambaratike kwa damu ya Yesu. Matunda ya kinywa yateketee, yasisimame tangu sasa kwenye maisha yangu, na watoto wangu kwa damu ya Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona malaika huyo amekuja, anamwambia Danieli, nimekuja kwa ajili ya maneno yako, nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Ni roho, malaika ni roho na maneno ni roho. Kwa hiyo maneno ni kama direction, ni kama mchoro. Anafuata mpaka anamkuta mtu husika, huyu hapa ndio aliyetamkiwa haya. Unaona, huyu hapa ndio ametamkiwa haya. Ndio maana utaona kwa mfano Yesu Kristo kabla hajazaliwa katika mwili alishatamkiwa kwamba atawekwa mikononi mwa wanyang'anyi, watamtemea mate, watamtesa, watamdharau, watamfanyia dhihaka zote. Ni maneno ambayo yametamkwa na manabii kwa ufunuo, kwa neno la Bwana. Yesu alipokuja kuzaliwa anasema haya nimeandikiwa ili yatimie kwangu. Unaona, nimeandikiwa ili yatimie kwangu, kwa maana ya kwamba chochote ambacho kilikuwa kinamtokea Yesu kilikuwa ndani ya kile kilichosemwa. Hakuna kilichomtokea Yesu ambacho hakikuwa ndani ya kile kilichosemwa na manabii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana utaona maandiko yanasema hivi, akawafunulia akili zao wakayaelewa na maandiko. Maana yake wakajua, kumbe ilimpasa ateswe, kumbe ilimpaswa apitie haya. Ndio maana Petro alikuwa haelewi sana. Anapomuona Yesu anatamka, anasema unajua nitachukuliwa, nitateswa. Petro anamkemea, anasema usiseme hivyo, kwa sababu anajua kwamba ukisema hivyo atakupata. Anasema usiseme hivyo, lakini Yesu alikuwa anasema kwa sababu yalishasemwa tayari. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuwaelezea haya ili waelewe, wasije wakawa surprise wakiona amekamatwa mzee mzima, wasiwe surprise. Kwa hiyo chochote ambacho Yesu kilimpata au kilitokea kwenye maisha yake sio kigeni, kilishatamkwa tayari. Ina maana kumbe hata mimi na wewe, vyovyote vinavyotokea kwenye maisha yetu ni vitu ambavyo vimetamkwa. Aidha vimetamkwa wakati wazazi wetu wanakuwa, au vilitamkwa kipindi unazaliwa au unatungwa mimba. Kwa hiyo vinakuja kutokea leo, unajaribu kutafuta haya maneno au hivi vitu vimetokea wapi, lakini vitu ambavyo vimetamkwa mababu na mababu vinakuja kutimia leo. Hebu sema nafuta kwa jina la Yesu. Sema nafuta kila kilichotamkwa kwa damu ya Yesu, na mizimu waliokuja kwa maneno hayo warudi walikotoka katika jina la Yesu. Na haribu ile connection ya maneno na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Sema na haribu na disconnect kwa damu ya Yesu. Sema natenganisha kwa damu ya Yesu. Sema natenganisha kwa damu ya Yesu. Hebu angalia nikupigisha hatua hapo kidogo, alafu baadaye tukaombe. Huyu malaika ni malaika, anakuja kwa sababu ya neno. Neno. Anakutana kwenye anga la Uajemi, anakutana na mfalme wa anga la Uajemi, anampinga siku 21. Anampinga siku 21. Tangu siku ya kwanza mpaka siku 21 ndio anaachiliwa. Maanake kwenye anga la Uajemi amepingwa huyu malaika, lakini huyu malaika anakuja kwa sababu ya maneno ya huyu mtu, ila amepingwa kwenye ulimwengu wa roho, amepingwa kwenye anga la Uajemi, hawezi kupita, hawezi kupita. Lakini kwa sababu ya yale maneno, kuna ujumbe mwingine unatoka unakuja kumsaidia. Nataka nikuonyeshe nini hapo? Kwamba unaweza kuyazuia maneno sawa, lakini kwa sababu maneno kama hujayaharibu, maana yake kuna nguvu itakuja kusaidia upande wa adui ili yale maneno yatokee kwenye maisha yako, ili yatokee kwenye maisha yako, kwamba kabisa hayataki kabisa kutokea. Inawezekana hujajua nini cha kufanya, lakini kwa sababu umezuia tu. Ndio maana usizuie, haribu chanzo, haribu chanzo. Usizuie tu kwamba nazuia, lakini haribu kile chanzo. Unapoharibu chanzo, maana yake wanakosa nguvu, unapoteza ushahidi, unaondoa ushahidi, unakuwa haupo. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Ule mstari wa 13 anasema, Danieli sura ya 10:13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia mimi, Nami nikawaacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Unaona wafalme, alikuwa mfalme mmoja, wamekuwa wawili, wamekuwa watatu, wamekuwa wanne. Unaona wafalme wa Uajemi. Mwanzo alikuwa mfalme wa Uajemi, lakini tunaona alipokuja Mikaeli wakaongezeka na wafalme wengine. Maana yake wakawa zaidi ya mfalme mmoja wa Uajemi. Hao wote wanahakikisha mambo hayatokei, wanahakikisha haya maneno aliyosema hayatokei. Ndio maana unaweza kusema maneno yasitokee kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwenye ulimwengu wa roho kuna wafalme wa eneo husika mlopo, labda eneo la Suka, wanasema hayawezi kwenye anga letu maneno haya yakatokea. Huyu mtu akasema vitu vikatokea au vitu vikafanikiwa, zuieni, wanazuia. Kwa hiyo unajikuta unatamka vitu na havitokei, unasema vitu na havitokei, baadaye unasema mimi inawezekana mimi sio kama wale ambao walikuwa wanatamka. Kuna upinzani kwenye ulimwengu wa roho. Yuko mfalme wa Uajemi, yuko mfalme wa Tanzania, yuko mfalme wa Dar es Salaam, yuko mfalme wa Suka. Yeye anazuia yale maneno yasikufikie au yale maneno yasitimie kwako. Maana yake nini? Hapo kuna kitu cha kuweza kufanya. Maana yake yule anayezuia maneno ya kinywa chako yasitimie atakiwa aangamizwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema Bwana Yesu, asante kwa ajili ya jioni hii ya leo, kwa damu ya Yesu, mfalme wa anga la Uajemi aliyepinga baraka zangu, aliyepinga uzima wangu, uhuru wangu, sema namshambulia kwa damu ya Yesu. Maana vita hii siyo yangu, vita hii ni ya Bwana, nami nimesimama hapa niuone wokovu wa Bwana kwa damu ya Yesu. Navunja vunja ghala la vita na aliyechukuliwa, navunja vunja falme na watawala wake kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo mipango yoyote iliyowekwa kuzuia maneno yangu yasilete maana, ninaamuru huo ujumbe uteketee, uharibike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninaharibu kila mchoro, kila ramani ya shetani, ya wachawi kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Ninaamuru leo kila kizuizi kilichowekwa mbele yangu ninakiondoa. Ninaharibu chanzo chochote kilichotengenezwa kwenye ulimwengu wa roho na kiharibu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, nisaidie kuinuka tena, nisaidie kusimama tena, nisaidie ushindi tena kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, si kwa nguvu wala si kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Sante Roho wa Bwana, kwa kuwa wewe unanitia nguvu, unaniwezesha, maana pasipo wewe hakuna lolote laweza kufanyika kwa maisha yangu. Katika jina la Yesu, nitie nguvu, niimarishe, nisaidie, ili kwamba niwe vile nilivyokusudiwa kwa damu ya Yesu. Mipango yote mibaya ninaivunja, ninaiharibu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yoyote niliyotamkiwa nayabatilisha, kauli zozote nilizosemeshwa naziharibu kwa damu ya Yesu. Maneno niliyotamkiwa, manuizo walionuiza, iwe mahala popote, iwe baharini, iwe kwenye ziwa, iwe kwenye milima, iwe kwenye majangwa, iwe polini, kwa jina la Yesu navunja hayo maneno niliyonuiziwa, nayabatilisha, yakose mizizi, yakose matunda, yakose kitu, yakose namna ya kutimia kwangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Achia leo na bomoa chanzo cha kusema haya yote kwa damu ya Yesu. Aliyenitamkia maneno kwenye ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu na yafuta hayo maneno, na haribu chanzo Cha hayo maneno na kiteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta maneno hayo, nafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natengua kauli hizo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu. Hebu futa kwa dakika chache, ukiwa umekaa hapo hapo, futa, futa tu hayo maneno katika jina la Yesu. Wewe tamka, tunafuta kwa jina la Yesu. Futa, futa. Roho Mtakatifu akusaidie na kuongoze kwa damu ya Mwana-Kondoo. Futa hayo maneno kwa jina la Yesu. Nafuta maneno ambayo yametamkwa na wazee, nafuta maneno ambayo yametamkwa na makuhani, nafuta maneno ambayo yametamkwa na watumishi, nafuta maneno ambayo yametamkwa na baba na mama au mtu yeyote aliyetamka maneno mabaya juu yangu, maneno aliyotamka sirini kwenye kibuyu, aliyetamka njia panda, aliyetamka mahala pote, nafuta hayo maneno katika jina la Yesu. Nafuta hayo maneno, nafuta hayo maneno katika jina la Yesu. Nayafuta, nayafuta kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Hebu futa hayo maneno, futa hayo maneno sasa, maana iko neema jioni ya leo. Futa hayo maneno, futa hayo maneno kwa jina la Yesu. Maneno yao yaliyotamka juu yako, kwa watoto wako, kwenye kizazi chako, kwenye huduma yako, futa kwa jina la Yesu. Maneno ambayo yametamka Ziwa Tanganyika, Ziwa Tanganyika, na yafuta yale maneno katika jina la Yesu. Nafuta, nafuta yale maneno waliotamka Ziwa Tanganyika, nafuta yale maneno waliotamka Mlima Kilimanjaro, nafuta yale maneno waliotamka Ziwa Victoria, nafuta yale maneno katika jina la Yesu Kristo. Nafuta yale maneno kwa mamlaka ya damu ya Mwana-Kondoo. Nafuta hayo maneno waliotamka kwenye madhabahu zao, nafuta katika jina la Yesu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nafuta, nafuta, nafuta waliokuja kwa sababu ya maneno na watoesha katika jina la Yesu. Mapepo, mizimu, magonjwa yaliyokuja, hasara, upofu uliokuja katika jina kwa sababu ya yale maneno, kila hali iliyonijia kwa sababu ya yale maneno, hali ya kutindiwa moyo, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kupoteza fahamu, hali ya usingizi, hali ya usingizi iliyokuja kwa sababu ya yale maneno, hali ya udhaifu iliyokuja kwa sababu ya yale maneno, nafuta kwa damu ya kondoo, nafuta katika jina la Yesu, nafuta, hebu futa, futa ule umaskini uliokuja kwa sababu ya yale maneno. Irakapashandoro, nageuza hali yangu, nageuza ile hali, nageuza hali yangu, nageuza hali yangu, nageuza hali yangu iliyobadilishwa na maneno yaliyotamkwa juu yangu, hali ya uchumi wangu katika jina la Yesu, hali ya imani yangu katika jina la Yesu, hali ya watoto wangu katika jina la Yesu, hali ya ndoa yangu katika jina la Yesu, hali ya mafanikio yangu katika jina la Yesu. Nafuta, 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 nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta, nafuta, nafuta iratatata irokoposha, nafuta kwa damu ya kondoo, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta, nafuta katika jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, rekapashatorobo shindilia mandara baba, nafuta katika jina la Yesu, nafuta, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta katika jina la Yesu, rekapaya mandorobo shindilia mandara baba, maneno waliotamka juu yangu, maneno waliotamka kwenye kazi yangu, biashara yangu, huduma yangu, tumbo langu la uzazi, watoto wangu, nafuta, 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 nafuta kule kazini walikotamka katika jina la Yesu, kwenye nyumba za ibada walikotamka katika jina la Yesu, kwenye vyumba vya kulala walikotamka katika jina la Yesu, kwenye fuko za bahari, fuko za ziwa ambao umetamka katika jina la Yesu, wakachota na mchanga, wakachota na maji, wakayapuliza, wakayatema, reka pashoto robo shandara baba, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta kwa damu ya kondoo kwenye makumbusho yote ya kitaifa, era kapashoto, nafuta Bagamoyo, maneno yatamka Bagamoyo na yafuta katika jina la Yesu, maneno yatamkwa Tanga, Amboni Tanga, kwenye visiwa vya Shelisheli, kwenye pango za Amboni Tanga, katika jina la Yesu nafuta, nafuta katika jina la Yesu, nafuta, nafuta, nafuta na kwa jina la Yesu, maneno yaliyotamkwa ikapashataraba, ninafuta katika jina la Yesu. Tabora, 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 nafuta ewe Tabora katika jina la Yesu, nafuta ewe Kigoma katika jina la Yesu, nafuta ewe Kilimanjaro kwa damu ya kondoo, ninafuta katika jina la Yesu, nafuta, nafuta, nafuta rekapashata, nafuta ewe Dodoma katika jina la Yesu, nafuta katika jina la Yesu, nafuta ekapasha, nafuta ewe Tanga, nafuta ewe Bagamoyo, nafuta katika jina la Yesu, ewe Dar es Salaam, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta maeneo yote niliyopita ambayo maneno yalitamkwa, nafuta kwa damu ya kondoo, ninafuta katika jina la Yesu, nafuta, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, naondoa alama, naondoa ushahidi, nafuta kwa damu ya kondoo, nafuta katika jina la Yesu alama zilizowekwa njia panda, nafuta katika jina la Yesu, nafuta katika jina la Yesu kwenye moyo, nafuta katika jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta kwa damu ya kondoo, rekapashandoro ya baba, sitaishia pabaya, sitaishia pabaya, sitaishia pabaya, ninafuta kwa damu ya kondoo, nafuta kwa damu ya kondoo, rekapashandoro ya baba, ekapayamandoro, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, ninafuta, nafuta, nafuta, nafuta katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ya baraka hii, sante Bwana kwa sababu ya neema hii, sante Bwana kwa sababu ya nguvu hii, sante Bwana kwa ajili ya maarifa haya, sante Bwana kutuwezesha katika jina la Yesu, amen.
Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe tu Bwana, ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
hatuna mwingine,
ni wewe tu
Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
tumaini letu ni
wewe tu
Bwana,
ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni
wewe tu. Baba Mungu, tunakuheshimu, tunakutukuza, tunakupa heshima na shukrani. Asante kwa ajili ya siku hii ya 16. Asante kwa ajili ya watu hawa. Asante kwa ajili ya neema uliyotupa na leo tena. Ninaomba Bwana, watu hawa wanapotawanyika kurudi majumbani kwao, walinde na watunze, wape amani, wape furaha, watendee sasa na ukarimu wako katika jina la Yesu Kristo. Ponya mifupa yao, ponya maisha yao. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utaendelea kuwatia nguvu kwa ajili ya siku ya kesho. Tunahitaji neema yako, kibali chako, uvumilivu wako na nguvu zako. Asante Bwana kwa sababu imekuwa kwetu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Nabariki chakula chako, nabariki na maji yako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme sote amen. Mungu akubariki, tuonane kesho Jumamosi.